Nafsi ikifungwa katika hatua zozote zile, wewe unakuwa mtumwa. Nikwambia jana, nafsi ikifungwa hata fursa huzioni. Fursa tu za maendeleo huzioni. Nafsi ikifungwa hata matumaini ya kuishi yanaondoka. Nafsi ikifungwa, wewe unakuwa ni mtu wa kulaumu tu kwa sababu huoni dira. Amen. Lakini nafsi ikiwa nafsi ikajua kujiongeza. Nataka nikwambie hakuna jambo litakalokuwa gumu kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Anazungumza Daudi hapa, nafsi yangu umhimidi Bwana na vyote vilivyoko ndani yangu vilihimidi jina lake. Ndio? Tena akasema na wala usisahau nini? Usisahau nini? Usisahau fadhili zake. Yaani nafsi, Daudi anaiambia nafsi yake isisahau. Unajua hapa kuna kipengele ka ajabu sana. Tunaishi duniani hapa kwa neema. Amen. Kuna mambo mengi sana Mungu anayafanya katika maisha yetu. Ni mambo mengi mno. Wewe unavyokaa hapo hujui adui alivyokuzunguka. Lakini Mungu ana kazi masaa 24 kukulinda na adui yako kupitia vyakula, kupitia usiku, kupitia kila kitu unachokifanya, yeye Mungu anakulinda naye. Kwa hiyo cha kwanza, usione jambo unalopambana nalo likafuta yale mengi Mungu aliyokufanyia. Hilo ni moja. Na kama ameweza mengi, hilo nalo Mungu ana uwezo wa kulitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana uwezo. Anasema hivi, akusamehe makosa yako. Tunatenda makosa mengi sana. Nafsi siku zote inakosea. Usipokosea kusema, utakosea kufikiri. Usipokosea kufikiri, utakosea kutenda. Amen. Yaani tunaishi kwa bahati bahati. Lakini Mungu yeye kazi yake ni kusoti kwamba mwanangu hili amefanya. Sasa sikuambii ukafanye dhambi ili Mungu asoti, hapana. Lakini mwanangu hili amefanya, Mungu anasoti, anakuambia hili ni kosa. Si ndio? Na Mungu ili akusamehe kosa lako, kwanza lazima akujulishe. Hawezi kukusamehe bila kukujulisha. Lazima kwanza akujulishe na ujue hapa nimekosea. Anataka kitu kimoja tu, useme nisamehe. Si ndio? Unaposema nisamehe, anasema akusamehe makosa yako yote. Mungu hakusamehi bila kusema nisamehe. Hafanyi kazi kama hiyo. Na wakati mwingine unaweza kuwa unaishi na madeni mengi ya makosa. Kuna madeni ya hela na kuna madeni ya makosa. Ulikosea siku ile uliposusa kwaya, hukutubu, Mungu ameandika deni. Ulikosea siku ile ulivyochelewa kanisani, hukutubu, Mungu anaandika deni. Kwa sababu anaposema akusamehe, maana yake ni baada ya kusema nisamehe. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Amen. Inawezekana unaringa hapa kwamba mimi bwana madeni, mimi sina madeni. Kaangalie kwenye diary ya makosa, utayakuta mengi kuliko ya finka. Yapo. Bwana asifiwe sana. Yote haya yanaambatana na nafsi. Lakini nafsi yangu ikijitambua, hebu sema kujitambua. Sema tena kujitambua. Nafsi ikijitambua, huwezi hata siku moja ukakaa hivi. Nafsi ikijitambua inajua nitaamkaje, nitashindaje, nitafanyaje, nitapambanaje na hii hali mpaka nipate jibu. Nafsi ikijitambua ina majibu. Nafsi ikifungwa haina majibu. Nilikwambia jana hapa, nafsi ikifungwa utakuwa ni wewe yule jana, leo na hata ubadiliki. Tangu mwaka 2016 ulikuwa unatoa sadaka shilingi 500 au 1000. Nafsi iliyofungwa haiongezeki. Kila Jumapili ni 500, 1000, 500, 1000, 500, 1000. Nikakupa mfano, unafanya kazi kwa Muhindi, halafu mshahara mliopatana naye miaka 15 leo ni ule ule, utakaa hapo kazini eh? Wezi. Nafsi iliyofungwa haiwezi ikasogea mbele katika jambo lolote. Ngoja nikupe mfano mdogo. Nafsi iliyofungwa huridhika na maisha ulio nayo, wala huwezi kujichallenge mwenyewe kwamba hivi kwa nini niwe hivi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukajichallenge mwenyewe kwamba hivi kwa nini niwe hivi. Ikiwa huwezi kujimanage mwenyewe maisha yako, huwezi kumanage maisha ya kanisa.
Kulala unalalia box. Neti umeifunga nini? Mtanisamehe. Na muulize sana, mimi nadili na nafsi. Mtu nafsi iliyofungwa, kufunga fundo neti ili mbu asiingie kwake ni fashion. Hajui kwamba anahatarisha maisha yake. Ni kweli sio kweli? Hiyo nafsi iliyofungwa. Amen. Moja ya ukamilifu wa akili yako kufanya kazi vizuri ni kupata usingizi mzuri. Lakini nafsi iliyofungwa haijali kitu kama hicho. Yeye akiumwa na mbu sawa, akiumwa na kunguni sawa, akiumwa na chawa sawa, vipi? Bora kuishi. Hakuna bora kuishi. Tunatakiwa tuishi bora. Tuwe na maisha nini? Bora. Nafsi iliyofungwa, mtoto akifeli darasa la 7 hana mpango wa kumwendeleza. Ngo na hene umefeli kalime. Hapana. Nafsi, sikiza nikwambie. Tuwahubiri wenzetu kwa nini? Kwa vitendo. Moja, vitendo tunahubirije? Moja ni muonekano wetu. Ndio? Muonekano, naomba unisikilize. Tulidanganywa zamani kwamba ili mradi unaenda mbinguni uishi ulivyo. Hapana. Hakuna mbingu inayoingiliwa na wachafu. Ni kweli sio kweli? Wachafu wanaenda mbinguni. Sasa uogi, upigi mswaki, si ndio? Unatembea namna hii, kikwapa kinanuka, alafu unaenda mbingu ya nani? Sizungumzi maneno ya ndio Biblia ilivyosema, wachafu hawaingii mbinguni. Sasa watu wanadhania wachafu ni wale wazinzi, walevi na waongo. Kwenye orodha imeandikwa waongo, walevi, waasherati, wazinzi na wachafu. Sasa usisingizie kitu ambacho sicho. Waongo wapo, wazinzi wapo, sio walevi wapo, na wachafu wasiooga hawaendi mbinguni. Amen. Amen. Uvae vizuri. Unamwendea tajiri wa pale mjini, nani, mnyantuzu asiyejua habari za Yesu. Cha kwanza hakuangalii maneno ya Biblia, anakuangalia personality, anaangalia muonekano wako ukoje. Sasa unafika pale, si ndio? Kumhubiri tajiri unakula mua. Yesu anaokoa. Tu. Akwambia maliza kwanza ndio uje uniambie. Sasa sina maana ya nazungumza nafsi, sema nafsi. Nafsi ikifunguliwa, kwanza unapokaa mwenyewe unakuwa na amani. Nafsi iliyofunguliwa inaenda na neno furahini, tena nasema furahini. Maana yake unapoishi moyo wako umefunguka. Tutakwenda kuona huko mbele, si ndio? Nafsi iliyofungwa haijiongezi, haiwezi kujiongeza. Utakuwa ni yule yule. Umeamka leo, hata ya jana hujui ulifanya nini, ya kesho hujui unafanya nini, ya leo hujui unafanya nini. Kuna watu hawana mwelekeo kabisa. Hivi jana alifanya nini akafeli? Hakumbuki. Jana aliamka na shida gani? Hakumbuki. Ile shida ya jana nitafanyaje ili niondoe? Hakumbuki. Ndio. Mtu aliyofunguliwa nafsi anakumbuka jana nilifeli hapa, leo narekebisha. Mwaka jana umepita, sikuwa na maisha mazuri ndani ya nyumba yangu. Mwaka huu nitatafuta njia. Ndio. Nitatafuta njia. Sijasoma kweli, sina elimu kweli, lakini je, mikono sina? Miguu sina? Akili sina? Je, mashamba hayapo? Ndio. Je, nikienda kutafuta shamba la mpunga nikajiingiza humo, nikajiingiza kisawasawa, nikalima heka zangu mbili, nitapata gunia ngapi za mpunga? Si nyingi. Nikipata zile gunia nyingine nakula, nyingine nauza. Ninazouza zile ni mtaji wangu, mtaji wa kufungua biashara sokoni. Nafsi iliyofungwa haikumbuki hayo. Kila siku ni shida. Tufanyeje? Tuacha. Tuna kazi, hatuna hela. Sasa hao wenye kazi walikuwa nazo? Hao wenye hela walikuwa nazo? Kitu kinaanza zero mpaka unakwenda hero.